Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Machi 8 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi Helen Hartley. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewasili nyumbani kwa wazazi wa Ephraim Kibonde aliyefariki dunia Machi 6, 2019 kwa ajili ya kutoa pole kwa wanafamilia kwa kuondokewa na mtoto wao huyo. Majaliwa amesema amefika hapo kumwakilisha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye alitakiwa kufika ila kutokana na kuwa na wageni wa Rwanda na mabalozi ameshindwa kufika. Na moja kwa moja Ikulu, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameondoka Tanzania baada ya kumaliza ziara ya siku mbili iliyolenga kukutana na kufanya mazungumzo ya faragha na mwenyeji wake Rais John Magufuli. Kagame aliwasili jana ikiwa ni ziara ya tatu Tanzania tangu Rais Magufuli aingie madarakani Novemba 5, 2015 na alipokelewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Kwa kuhitimisha matukio ya leo, tunahitimisha na michezo na burudani. Msafara wa Simba umekwea pipa kutoka Algiers, Algeria kwenda Betis tayari kwa mchezo wao wa kesho Jumamosi na JS Saoura ya nchini humo. Simba ambayo ilitoka Dar es Salaam siku mbili zilizopita kwa ndege ya shirika la Emirates kupitia Dubai na kuweka kambi katika hoteli ya New Day ndani ya jiji hilo la Algiers. Imeanza safari ya kwenda Betis mchana huu wa leo Ijumaa, watafika katika hoteli ya Groves. Na kwa habari hiyo ya michezo, hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.